Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Dr. John Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki. Kama mnavyojua leo tumeahirisha bunge refu ambalo lilikuwa ni bunge la budget. Tumekaa hapa Dodoma takriban toka mwezi Machi mwishoni. Tukiwa na kazi moja ya kuchambua na kushauri serikali kuhusu mapendekezo ambayo walituletea kwenye bajeti ya mwaka huu 2022/23. Kwa ujumla tumepitisha bajeti nzuri, bajeti ya wananchi. Kwa kweli ni bajeti ambayo ilisheheni kila kitu, hasa kwa kweli iliweka msisitizo kwenye kuweka pesa kwenye shughuli za uzalishaji. Ni bajeti ya wananchi kwa sababu tunajua kwamba Watanzania wengi wako kwenye kilimo. Kilimo kinaajiri Watanzania wengi sana, takriban pasenti 65. Lakini kilimo kilikuwa hakijapewa uzito unaostahili. Ila bajeti ya mwaka huu mpaka tunapoondoka hapa bungeni, kilimo kimetengewa shilingi trilioni 1. Hizo ni fedha nyingi ambazo tunahakika kwamba tunakwenda kufanya kilimo chetu kiwe cha kisasa na ambacho kitakuwa na tija. Kwa miaka mingi tumekuwa tunapiga kelele hapa bungeni kuhusu kilimo cha kutegemea mawingu, lakini mwaka huu tumetoka hapa, waziri wa fedha ametuhakikishia kwamba kilimo kinapata shilingi trilioni 1, kwa maana ya kwamba tunakwenda kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji. Hakuna kitu kibaya kama kusubiri, unalima, unaendelea kungoja mawingu, unaendelea kungoja mawingu mvua zinyeshe. Kwa mfano mwaka huu wananchi wameingia hasara sana kule kaskazini, kule Arusha, Kilimanjaro na hata Monduli ambako mvua mwaka huu hazikuwa nyingi. Wananchi wameingia mashambani, lakini matunda yake fedha walizokuwa wameweka wamehifadhi kwa ajili ya kilimo zimepotea kwa sababu mvua hazikunyesha za kutosha. Lakini kama nchi ilikuwa imeweka utaratibu, imeweka miundombinu ya umwagiliaji, wananchi wasingeumia namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini bajeti hii inakwenda kumkomboa Mtanzania. Kama mnavyojua tunaondoka, lakini tuna kazi moja. Mwaka huu tuna zoezi la sensa, kuhesabu watu na makazi yao. Tunategemea kwamba sensa itafanyika tarehe 23 mwezi Agosti. Tunakwenda kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi ili wajitokeze wote kuhakikisha kwamba wanahesabiwa, kwa sababu idadi ya wananchi ndio inayotegemewa kutumika kupanga mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo sensa hii ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Tunakwenda kufanya kazi hiyo na kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi na kuhakikisha kwamba wanahesabiwa tarehe 23. Ni pamoja na sisi kuwepo kwenye maeneo yetu ili tuweze kuhesabiwa.